Posoma hiyo Zaburi ya 107 mstari wake wa 20, Biblia inasema hulituma neno lake huwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Hulituma neno, alafu hilo neno ndani yake lina nguvu ya uponyaji, alafu hilo neno lina nguvu ya kuwatoa kwenye maangamizi yao. Nataka kusema nini? Umefika wakati kanisa lazima tuwe na neno ndani yetu. Lazima tutafute kwa bidii kuwa Wakristo waliojawa na maarifa ya neno la Mungu. Kuwa Mkristo ambaye anasoma neno. Kuwa Mkristo ambaye analiishi neno. Leo hii watu wanahangaika sana kutafuta miujiza. Si vibaya kutafuta miujiza, wala sina ugomvi na miujiza. Hata mimi nimekuwa naombea watu na nimeona watu wakipata miujiza. Lakini hata ukipata muujiza bila neno ndani yako, hutaelewa jinsi ya kutunza huo muujiza. Na ndio changamoto ambayo inajitokeza. Kuna watu ndani ya makanisa unamwombea leo, mapepo yanalipuka. Anakaa baada ya muda fulani tena ukifanya maombi unakuta analipukwa na mapepo. Lakini huyu mtu bado yuko ndani ya kanisa na anaendelea kuja kanisani. Kwa nini anaendelea kuwa chini ya nguvu za giza? Kwa nini anaendelea kuvamiwa na nguvu za giza? Huyu Mkristo anakuja kanisani amefuata miujiza, lakini hana shida na Yesu ambaye ndiye mtoa miujiza. Lazima Wakristo tujenge imani katika jina la Yesu Kristo na sio kujenga imani yetu kwenye miujiza. Tukikaa vizuri na Mungu, miujiza itakuja tu. Ndio maana amesema katika maandiko matakatifu, Mathayo 6:33, anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Watu, vitu tunavyovihangaikia ni vile vya ziada ambavyo Yesu ameahidi kwamba vyenyewe ni nyongeza, ni ziada atatupa. Lakini anasema kipaumbele chetu iwe ni kumtafuta Mungu, iwe ni kutafuta maarifa ya neno la Mungu. Yesu kuna wakati alipokuwa anazungumza na mitume katika Yohana 6:63 akasema hivi, maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Nisikilize nikwambie, kuna namna neno likiingia ndani yako likaweka mizizi, magonjwa yenyewe yataondoka. Kuna namna neno likiingia ndani yako likaweka mizizi, litaivuta hiyo miujiza unayoihangaikia. Hata ukipata miujiza, kama ndani yako huna ufahamu wa kiungu, huna ufahamu wa neno la Mungu, nataka nikwambie hata huo muujiza huwezi kukaa. Kwa sababu hata shetani tunapomfukuza ndani yako huwa haondoki mazima. Ukisoma maandiko katika Luka, huwa anaenda anakuwa around, alafu baadaye anasema nitairudia nyumba yangu. Anaporudi anakuta ndani huna neno, huna chochote, anakuvamia, na Biblia inasema hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ni vibaya na ni aibu mtu mmoja unaombewa mapepo kila mwaka mzima, karibu unalipukwa mapepo. Ni nini? Kaa chini utafute neno, kaa chini ujifunze neno. Ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna nguvu ya Roho. Ndio maana Yesu akawaambia maneno niliyowaambia ni roho, alafu tena ni uzima. Neno ukilisoma katika roho, neno ni uponyaji, neno ni nguvu inayoweza kuumba kwa upya. Neno linaweza kung'oa milima ya kansa kwenye mili ya watu. Neno linaweza kung'oa vimbe kwenye mili yetu. Lakini ni lazima lisomwe katika weledi wa kiungu, lazima lisomwe katika roho. Biblia ukisoma kikawaida inaweza ikawa tu kama vitabu vingine, lakini ikisomwa katika roho, Biblia ni neno ambalo linaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo mimi huwa nasikia vibaya wakati mwingine kuna mtu mnamuombea kila wakati tu mapepo yanalipuka. Mapepo gani yasiyoisha hayo? Kuna wakati watu mkishaombewa, kaeni chini sasa mjifunze neno. Baada ya kuombewa, kaa chini sasa jifunze neno, lielewe neno, uwe mtu mwenye ibada, hata ibada binafsi. Hapo ndipo utaweza kumshinda shetani. Lakini hizi biashara ya kung'ang'ania, na ndio maana siku hizi hata ibada tukifanya, tusipowawekea watu mikono, wanaondoka wamekuwa disappointed. Yani wanaona ibada ya leo hakukuwa na nguvu. Ukimuuliza kwa nini unafikiri ibada ya leo hakukuwa na nguvu? Mama leo hajatuwekea mikono, au mchungaji leo hajatuwekea mikono. Hey, na hivyo basi wakiwekewa mikono wakagaragara kidogo chini pale ndio wanaamini ni nguvu za Mungu. Unajua nguvu ya Mungu inaweza ikakuhudumia bila hata wewe kudondoka chini wakati mwingine. Hello? Sijui kama unanielewa. Kuna wakati Mungu anaweza akakutembelea tu wakati unasifu na kuabudu, alafu Mungu akakutembelea akamalizana na shida zako. Lakini ili ufike kwenye hivyo viwango, lazima wewe mwenyewe uwe umeweka mizizi kwenye neno la Bwana. Na ukishakuwa na neno, Yesu alishasema neno likikaa ndani yako, omba chochote unachotaka atakupatia. Kwa hiyo Wakristo tusome neno, tuache kukimbia kimbia huku na kule, tunatangatanga makanisani kutafuta miujiza.
Muujiza upo ndani yako. Wewe kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri kwenye neno, kaa vizuri kwenye uwepo wa Mungu, vitu vitaanza kutembea. Na wakati mwingine kinachoniumiza zaidi, unakuta mtu ametembea makanisa karibu mangapi, lakini sasa muangalie, umepata ufumbuzi wa matatizo yako, unakuta bado hajapata ufumbuzi, bado ana matatizo, bado shida yake iko pale pale. Hii inaumiza sana kweli. Mimi huwa inaniumiza sana kwamba Wakristo tunakwenda wapi? Yaani kuna mtu akianza, nilikutana na mtu mmoja mpaka roho ya huruma ikanishika sana. Huyu mama nilipomwombea, yeye alikuja, aliletwa na binti yangu mmoja. Alipoletwa ili niweze kumwombea, akanieleza changamoto anayopitia. Alikuwa ni mtu ambaye anateswa sana na nguvu za giza. Anasema hata usiku alipokuwa analala hawezi kulala, kuna vitu vinamtembea kwenye mwili wake kwa kiasi ambacho hawezi kupata usingizi. Nakumbuka huyu mama nikaomba naye. Nilipomwombea mimi nikamwambia imekuwa katika jina la Yesu, na nikamuhimiza waanze kuja kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Huyu mama nikaona sura yake ina huzuni, yani kuonyesha kwamba hajafurahishwa. Sasa mimi sikutaka kujua kwa nini hajafurahishwa. Akaondoka. Alipoondoka, Biblia amini, binti yangu ananiambia walipokuwa wanaondoka wanatembea, akaanza kujisikia mbona kama kuna badiliko limeingia, kama kuna kitu kimetokea kwenye mwili wangu kisicho cha kawaida. Of course wakati namuombea kule mwisho mapepo yalilipuka, lakini ilichukua muda. Mimi nilikuwa naona kabisa na nguvu za giza, lakini niomba muda mrefu ile pepo haikulipuka kwa haraka kama nilivyozoea. Mwishoni kule ile pepo ikalipuka. Ilipolipuka ile pepo, anavyoondoka akaondoka kwa unyonge. Lakini njiani wakati wanaondoka na binti yangu akamwambia, ninaanza kuona kama kuna mabadiliko kwenye mwili wangu. Wakiendelea akasema naona kuna mabadiliko. Sasa aliporudi sasa siku ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya ibada, sasa akaanza kunishuhudia vile ambavyo amelala, na tangu nilipomwombea siku ya juzi yake hasikii tena vile vitu vilivyokuwa vinamtembea na ile hali ya maumivu ya kichwa. Akasema sasa niko salama kabisa, na zile ndoto mbaya nilizokuwa naota hazijanitokea. Sasa ndio akaniambia, yani mama, ile siku nilisikitika sana wakati ninaondoka. Nikamwambia ndio, nilikuona uso wako ulikuwa katika hali ya huzuni, ulisikitika na nini? Akaniambia ni mama, kwa kweli wewe ulisema tu kwa jina la Yesu mateso yasiinuke tena, hivyo ukaniombea ukasema na kufunika kwa damu ya Yesu, basi ukuwa umenipa chochote. Kwa kweli pale nilisikia, nikamwambia unataka nikupe kitu kama nini vile? Akasema angalau tu hata chochote, kitambaa au nini, chochote ungenipa mama. Nilicheka sana. Nikamwambia pole, lakini si umepona? Akaniambia mama, ndio nimeshangaa kweli mama, nimeshangazwa mno. Na binti yangu sasa tulipomaliza ile ibada akaniambia mama, huyu mtu amekuwa na mshangao mkubwa, anasema hukumpa chochote lakini ametendewa. Na hivyo akaniambia mama, nimeenda kule nyumbani nikatupa vile vyote. Alikuwa na vitu vyake vingi ambavyo anapewa kwenye kuombewa, lakini hakusaidika. Ninachotaka kusema ni nini? Hebu tumwamini Mungu, tuliamini jina lake, tuamini nguvu inayotenda kazi ndani ya neno. Kwa neno mbingu na nchi vimefanyika. Neno halishindwi kuondoa kansa, neno halishindwi kuondoa HIV, neno halishindwi kuondoa hayo mapepo na roho za umaskini kwenye maisha yetu. Lakini ni mpaka tuliamini na tulisome katika roho, ndipo tutaona utendaji kazi wa neno la Mungu. Tuache kuwa Wakristo ambao tuko juu juu. Hebu Wakristo soma neno. Na watumishi wa Mungu, wachungaji, popote tulipo, ninawapenda na ninawaheshimu, wala siwavunjie heshima, lakini nawaomba tuwafundishe watu neno. Hata kama tuna vipawa na karama za kuponya, tukishawaombea wakapona, hebu tuwaingize wawe wanafunzi. Yesu alituachia kazi ya kutengeneza wanafunzi. Hello? Alisema tutengeneze wanafunzi, tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mwanafunzi ni mtu gani? Maanake anaingia darasani, anajifunza, amwelewe Yesu vizuri, aelewe siri iliyojificha ndani ya neno. Kwa hiyo wachungaji, tuwafundishe watu, pamoja na kuombea mapepo yakalipuka, tuanze kuwafundisha neno. Mtu aliye na neno, neno likiingia sawasawa ndani yake, nguvu za giza haziwezi kurudi. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Kuna watu tunawaombea, yani unamuombea leo mapepo yanalipuka, yakirudi tena Jumapili yapo. Hey, mimi niliwahi kushangaa sana, kuna kanisa fulani nilikuwa naenda, ni mahali ambapo panafanyika sana pia maombezi. Yule mtumishi wa Mungu Bwana amemjalia pia neema ya kufanya sana huduma ya deliverance. Lakini siku moja mimi nilishangaa mpaka nikamuuliza yule mchungaji, mbona huyu mimi kila nikijaga miaka yote analipukwa tu na mapepo? Yaani nienda mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, kila nikitokea pale, nilikuwa siendi kila siku, lakini kila nikitokea pale nakuta ile sura naikumbuka. Sasa mbona huyu ana mapepo tu kila wakati? Nilikuja mwezi fulani alikuwa nayo. Sasa shida ni nini?
Shida ni anaombewa, lakini yeye hakai katika neno. Kwa hiyo akitoka pale wamemalizana nalo, pepo linarudi. Kuna watu wakiingia kanisani mapepo yao yanawasubirigi getini au mlangoni kwa kanisa, linamsubiri asali amfanye ibada, wakitoka wameshikana mikono na pepo lake huyo, wanaondoka nyumbani. Tuache hizo mambo. Uwe Mkristo ambaye ukiwa kanisani moto, ukiwa nyumbani moto, shetani asiweze kukusogelea hata kama upo nyumbani. Biashara ya mapepo yakae mlangoni, anakusubiri ukisali, mnashikana mkono, mnaondoka. Ndio hiyo sasa. Leo pepo linakulipuka, tunakuombea. Jumapili tena linakulipuka. Ni mambo gani hayo? Tusome neno, tupende kumtafuta Mungu, tuache vitu vya lele mama. Yesu amesema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka hivi naposema nawe, ufalme wa Mungu unatekwa na mashujaa, ni kwa nguvu, sio lele mama. Haya mambo ya kufikiri tu utakuwa unawekewa mikono alafu wewe ujishughulishi, mapepo yataendelea kukutesa, utateseka sana na bado hutapata solution ya matatizo yako. Mungu akubariki.